Imagine. Buona yani hapa kuna watoto wanne. Lakini pia ni struggle ambayo wamepitia kwenye maisha kuanzia kulala chini mpaka hapa ambapo wamefikia sasa hivi. Okay, mmeweza kuanza maisha, biashara imeenda vizuri. Mmekaa kwenye nyumba yenu wenyewe, mmetoka nyumbani kule ambako mlikuwa mmestiriwa kwa muda. Haukuwahi kupataga? Na swali moja pale nyuma nilitaka kukuuliza, wakati mnakosa hela kabisa, haukuwahi kufikiria kwamba nyumbani, yaani kwa nini tu tusirudi nyumbani, au kwa nini nisirudi nyumbani, kwa nini nateseka huku wakati tuna nyumbani?
Kwanza mwenzangu aliniambia turudi nyumbani, kule kuna nyumba ya familia Tanga. Nikamwambia hivi, hapana, tusirudi nyumbani. Na mimi nilikuwa nampa moyo, tusirudi nyumbani, tupambane hapa hapa Dar es Salaam. Tukirudi Tanga utaenda kukaa tu, utochangamka kutafuta kazi kwa sababu si upo nyumba ya familia. Na kweli alinisikiliza, tukawa tunaendelea kupambana.
Haya sasa, kwenye mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, ni wakati gani ambapo YJ alikwambia sasa anataka kuanza mziki na wewe ukamruhusu kwamba okay ni sawa? Na je, uliafiki yeye kufanya mziki?
Mimi nimeafiki na mpaka sasa hivi bado naendelea kumsapoti. Na kipindi hicho alikuwa hana kitu, alikuwa anatoka nyumbani anaenda kwa Bob Maneke Tandale kule. Akifika akae, muda mwingine mimi simuamini, si unajua sisi wanawake jinsi tulivyo. Namwambia hapana, wewe kutoka studio. Ananiambia kweli. Kweli siku na hiyo akanichukua tukaenda studio. Kwa mara ya kwanza kumuona Bob. Akanambia umeona yule pale ndo Bob, mimi ndo pale ninaporekodi. Nikamwambia basi sawa. Tukaondoka zetu.
Kwa hiyo ulimruhusu baada ya
Lakini nilimruhusu baada ya hapo, namruhusu, na changamoto zipo tu kama yes hivi kashakuwa msanii, meseji za hapa na pale, lakini bado pia namshauri, naambia usije ukashawishika, ukasahau ulipotoka, ukaja ukanisaliti. Mungu kwa kweli hatakusamehe.
Ni kweli kabisa, kwa hatua ambazo umepita my friend. Hey, hili penzi hili kiboko.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Yaani hata mkikaa, yani ni ile, yani washikaji, yani unaona hii imeiva sana, kumbe mmetoka mbali. Yaani kuna kabondi fulani wakati mmeingia na angalia, angalia hii bondi mbona imekolea sana, lakini ni kwa sababu mmetoka mbali hivyo.
Ni kweli kabisa.
I say hongera sana.
Haya, asante.
Yaani uliopitia, ulioyavumilia, ukamwambia binti wa sasa hivi ni kama miaka mingapi sasa hivi imepita?
Sasa hivi tuna kama miaka 10 kwenye mahusiano, tulikuwa kama miaka 2. Kwa hiyo ukija kuchanganya miaka kama 12.
Yaani kwenye ndoa ndo mko miaka 2 kwenye ndoa.
Kwenye ndoa tupo kwenye miaka 10.
Alafu mahusiano mlikuwa
13 kaka.
13.
13. Ndio maana mmebondi hivyo. Lakini mbona ngoja kwanza, kama ni 13 mliingia kwenye mahusiano mkiwa na umri gani? Mbona kama wadogo sana ilikuwa eh? Au tu ni genes hizi au ni damu tu, ni mbegu fulani.
Sisi tulioana wadogo sana. Huyu umeona huyu? Huyu ana dongo lile, yani mtu ambaye si mnene mkubwa hivyo. Yani ana dongo hata kama anazeeka anakuwa hivi hivi.
Yaani tena hii nywele aliyovaa kwanza imemfanya muonekana mkubwa.
Yani hapo yani sasa
Unajua kuna saa ameivua. Yaani ndio unamuona alivyo mdogo mdogo asee.
yani ukikuonyesha wenzake, yani hata mmoja ni kama anaambia wewe mdogo.
Ah, see, hongera sana my friend.
Ana dongo zuri sana.
Kwa hiyo matarajio ya kuongeza mtoto mwingine ipo kesha wanne.
Baadaye sana.
Utakuja kuongeza tena mwingine.
Baadaye mzee anaposema basi mimi sina budi, japokuwa Dule ananikandia sana.
Haya sasa, turudi kwako YJ. Tuko kwenye msimu wa kuweka maneno. Hebu weka maneno yako kwamba wewe ukishasikiaga Fiesta hii miaka yote umekuwa umefanya, lakini sijakuonaga hata ukiliombaga stage la kucut and raise. Sasa nataka uweke maneno, ujifikirie we mwenyewe kwamba unakuwa wapi pale walipokuwaga mabantu Fiesta ya mwisho wa kufungua pale, au unakuwa kina Nedy Music waliooteaga wakafungaga fungaga show huko mwisho, au unakuwa wapi?
Kwanza nikisikia weka maneno, kwanza moyo wangu unakuwa unapasuka pa. Yani nakuwa kama na pressure. Yani hakuna kitu ambacho nakipenda kama kusimama kwenye jukwaa kukiwa kuna watu wengi. Na Fiesta inapokuwa inaanza, natamani sana nipate bahati.
Naomba ni waniangalie tena kwa jicho jingine, nipate nafasi nionyeshe nilichokopo nacho. Naomba, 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 naomba sana sana sana.
Sasa shida wewe unakuwaga wapi wenzio wakiomba YJ, wenzio wanaibukaga, yani unajua kuna mwingine anatakaga tu hata ile picha ya mwanzo, yani unajua kila mkoa ikiendaga Fiesta kuna ile picha ya kwanza kila mtu anasubiria kwenye mtandao.
Ndiyo.
Nani anapostiwa wa kwanza, nani anapostiwa. Unakuwaga wapi usiombe wewe ukapostiwaga pale? Nimeona yani una miaka 5 kwenye game. Lakini hata jukwaa hata moja my friend.
Ni kweli, ni kweli, lakini sijapata bahati.
Alafu sasa hivi yani ndio unalipenda jukwaa kiasi hicho.
Yaani natamani kuonyesha nilichokuwa nacho na mashabiki wengi sana. Wallahi nakuapia, lakini sijapata bahati ya kusimama kwenye jukwaa la Fiesta. Nikaonekana pale nimepostiwa YJ hata kwa ese, naona siku hiyo hata usingizi sitopata. Nipate bahati basi hata siku moja waniangalie viongozi wanaopanga listi. YJ naye anaomba.
Mimi nadhani watakuwa wamelisikia ombi lako kwa sababu ushaliwekea maneno, kazi yao ni kutekeleza.
Maneno yangu naweka, munisaidie jamani, hata kwa mara moja tu jamani, muone ninachokifanya.
Ila mimi nadhani kwa ombi hilo, kwa sababu wao wenyewe ndio wamekwambia weka maneno, kazi yao kutekeleza.
Wamekusikia.
Kwa hiyo itatekelezeka. Ila sasa no, usikae mbali. Unajua sisi tupo kwa ajili ya kuwafungulia watu dunia, lakini kama na wewe ukikaa mbali sisi tutajuaje kama wewe unataka ufunguliwe dunia? Ni wewe ndio utaelewa.
Mimi sasa cha kushangaza mpaka ile siku ya ambayo ya nini ya kufungua mwaka mimi nilikuwepo.
Nilikuona na kwenye cocktail tulikuwa wote.
Tulikuwepo wote pia. Jamani, au jamani, sisogei kweli jamani.
Na wewe ukawa unaweka vyombo pale.
Ende nakwambia.
Ugumu uko wapi? Wife huyu hapa.
Mke wangu lazima niende naye.
Unaongozana naye kwenye kila show.
Nitaongozana naye.
Kupanda jukwani awe kama mmoja ya dancers wako.
Wa kunisupport. Mke wangu sasa yeye atashika mic afu atashuka.
Yeye atashika mic na yeye. Kwa nini ashuke sasa akae pale akusupport?
Sasa yeye.
Una wivu wewe. Unahisi unaenda kunyang'anya kwenye pia.
Naogopa sana vijana wa mjini sasa hivi. Lazima uogope.
Kwa hasa ambazo umepitia, mimi naamini hili penzi linaenda milele. Kuna hadithi tutakuja kuisikia tena hapa. Nadhani mmesema mna miaka 13. Natumaini kwenye The XO ikifika 15 tutakuwa tena pamoja. Na kuna somo mabinti wanatakiwa kulipitia hapa.
Sawa sawa.
Na sio mabinti peke yake, ni kama na wazazi pia walikubaliana na mahusiano yenu. Japokuwa alikuwa hana chochote, lakini wazazi wake wakawa hawana budi wa kulikubali hili penzi. Ushaona? So nadhani wazazi wengine pia wanatakiwa kujua kwamba kuna mapenzi na kuna wakati mwingine inakuwaga sio kuhusu wao, ni kuhusu nyie. Kwa yote mliopitia, lakini mpaka sasa hivi mmeweza kusimama wenyewe na kuweza kufikia hapa mlipofikia, mna biashara zenu, mnajiweza wenyewe fresh. So watoto.